Nikamuuliza Rais Magufuli yuko wapi? Na mara nyingi watu naongea asubuhi mapema. Kasema nipo Chato. Chato ni wapi? Sema Chato nyumbani. Basi nasema nije huko basi nyumbani kwako nikaone shule ya msingi uliyosoma wewe. Akasema njoo Chato nyumbani, utanipikia nini? Mimi sili sembe, nakula ule ugali wa kusaga. Akasema tutakusagia. Na nimeshafika tayari na nitakula ule ugali. Nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya pamoja na rais kuweka jiwe la msingi. Hii nadhani ni bahati sana kwetu wana Msumbiji pia. Kwa shauri serikali imeiangalia afya ya wananchi, ni serikali inayopenda wananchi. Tunaweza kusema kila kitu, lakini bila maisha yote tumesema hayataeleweka. Rais Magufuli anashughulika sana kwa maisha ya wananchi wa Tanzania, kutafuta nyumba nzuri za kukaa, chakula, maji na afya. Na akiomba afya anataka ile afya ya quality. Kwa hiyo hii ni zawadi kwetu kutupa nafasi ya kuweka jiwe la msingi kwa afya ya wananchi. Na hii ni hospitali ni kubwa sana. Kule Mozambiki tumeanza project moja tunaita ni Presidential Initiative. Tunajenga hospitali kila wilaya, hospitali kamili. Inatakiwa tujue watu wangapi na wapi mbali kushinda na serikali na hospitali nyingine. Sasa hiki tulichoona hapa ni mfano mzuri sana, manake hii ni hospitali kubwa kabisa kwa mikoa mitano au zaidi pia. Nimeona hapa ni karibu na Uganda, karibu na Rwanda, hata pia Kenya pia. Itakuwa ni rahisi pia hata ndugu zetu wa nchi hizi pia kama walio karibu, so wasiende mbali zaidi. Ni kwa shughuli ya maisha. Mimi mwaka 2014 nilifika hapa Tanzania kwenye kutayarisha kampeni yangu ya kwanza, manake nilianza tawala Mozambiki mwaka 215. Nilipofika hapa nilipokelewa na Mama Maria Nyerere, huyu hapa. Tulipoongea muda mrefu sana, alinipikia mbuzi nyumbani kwake. Alinihusia kitu kimoja, alisema utakuwa rais ndio, manake nakuombea, lakini usisahau kitu kimoja, lazima kiwanda kimoja tu cha, kama ukishindwa vingi, kimoja tu cha dawa. Watu wengi sana wanakufa nchi zetu kwa shauri hawana aspirini. Nadhani kitu kama hiki aliniambia mimi, lakini ndugu yangu Magufuli sijui alisikia vipi. Manake Mama Maria alishughulika kwa afya ya wananchi na mpaka sasa. Kwa hiyo nataka kupongeza ndugu rais kwa kuangalia maisha ya wananchi. Hii hospitali haina chama, hii ni hospitali ya wananchi na ya ulimwengu, kila mtu atakuwa hapa. Napenda kushukuru jinsi mlivyotupokea hapa Chato. Huu mkoa ni mpya. Mimi wakati tunakaa huku, wakati tunagombea ukombozi wa Mozambiki, tulikuwa vijana wadogo sana, kama anavyosema rais, pia mimi nilikuwa hivyo. Huu mkoa tulikuwa hatujui, tulikuwa tunafahamu Mwanza kwa Wakerewe, lakini sasa nimeulizia brigadia alionisindikiza kaniulizie tuko wapi, sema Geita ni mkoa mpya, na tumeona huu mkoa ni mkoa tajiri kabisa. Wanaanza kuchimba chimba mashimo, wakichimba mashimo nadhani kuna dhahabu pale. Tumeona mpunga juu, mashamba, nadhani kuna samaki pia. Kwa hiyo nataka kuwapa hongera wananchi wa Geita. Kitu kikubwa ni kazi tu, ni kuchapa kazi, manake Mungu kishakupa mali.
Tunaweza tukalima, tunaweza tukachimba, tunaweza tukavua. Sasa kama mvuvi utaanza kulalamika peke yako. Lazima tufanye kazi. Nitaongea na rais mpaka jioni leo, tutazungumzia kama alivyosema kuhusu maendeleo ya nchi zetu, lakini sio tu kwa shauri ya mpaka unaotuunganisha, lakini ni watu wa wengi sana wa Tanzania wako Mozambiki, wa Mozambiki wako huku. Kwa hiyo tutaongea vipi wananchi wetu wanaishi, tutaangalia mambo ya usalama pia. Ninadhani safari kama hizi zitakuwa nyingi sana, na mwenzangu Rais Magufuli amekuwa mjanja zaidi, kanipa jiwe niweke jiwe la hospitali ili nije mara nyingi kuangalia serikali mimi, lakini mimi nitamsumbua yeye kila Jumamosi, hospitali vipi, hospitali vipi. Kwa hiyo nadhani serikali yako pia kama ikilala atutawaamsha vibaya, wataanza watafungwa nadhani, maana sisi hatutakubali kutuleta hapa kutufedhesha kwa wananchi, si ndio hivyo wananchi? Si ndio hivyo wananchi? Asante sana ndugu Rais, naombea baraka hiyo hospitali imalizike mapema. Wananchi pia, hii hospitali sio lazima kuja mara nyingi, ni kuja mara moja kama ukihitaji. Hospitali sio muungue makusudi, hapana. Lazima kujitetea, lazima kolera ina, mnajua mambo ya malaria, lazima kujitetea kila siku ili tuwasaidie hawa madaktari wetu wasio kila wakati wanashughulikia sisi.